Hamna hata haya. Nisikie tena mtu hapa akikuja kuniambia nyef nyef nyef. Taona.
Umesikia kitu Esther Musila ameambia hao madem, these ladies wenye walianikwa na ule Russian guy. We na si Esther
Na vile huku mumetuwekea standards, mumetusetia standards.
Anajisikia saa hii, yani ana feel over the moon, my friend. Na sasa si aliwaambia ni umaskini na wasumbua mkamtusi? Jamani, kama si umaskini ni nini? Na by the way, nimeona watu wakisema eti, hebu kwanza let's watch hiyo video ya Musila and then tuende.
On who to date. Huh? And who should marry what? Standards mumetuwekea za juu za juu za juu, jamani jamani. Eh? Kwani kuliendaje? Standards zimekuwa standards siku hizi bana. Ah. Hey. Yani wacha tu nibaki hapa mahali naheshimika, napendwa for real. Hata nikitaka kuforce issues na force, na hakuna mahali mtu wangu ataenda. Nyinyi na hizo mastandards zenyu mumefika wapi? Na ndio huku mumeanikwa kila mahali, yani muna na mko na bidii mwende mpaka wengine wapeleke watoto nyumbani ndio warudi, wengine waende wavae the best outfit they ever have. Hey! Na si mumeaibishwa jamani, wanawake, tusichana, na standards zenyu mnashindanga mkituwekea hapa. Oh. Hamna hata haya. Nisikie tena mtu hapa akikuja kuniambia nyef nyef nyef. Taona.
So nimeona watu wengine wanakubaliana na what Esther anasema, wengine wako against. Wengine wanamwambia that kwa ile group ya hao ladies walikuwa exposed, there is this one lady alijidrop na gari yake kwa huyo Russian guy, and sasa anajaribu kuuliza if ni umaskini pia wa gari ni umaskini. Guys, does kukuwa na gari inamaanisha we ni rich ama hautaki pesa? Wenye mnasema ati oh, hata mwenye alijidrop ni umaskini, ni umaskini. Alikuwa anaendea nini? Eh? Anataka kuongezea more money, anataka more. Ni ile inaitwa tamaa. Yaani uko na kitu at least Mungu amekubariki nayo, but you still want more. So mwache kusema oh, ni umaskini. Mi nakubaliana na Esther na mkuja mnipige mawe. Hmm? Mi na flow na hiyo group ya umaskini. Cause kukuwa na gari imaanishi that sasa we ni billionaire, we ni trillionaire, sijui nini. Bado hata wenye magari hata tano wanaamkanga ile masaa saa 9, saa 10 kwenda kutafuta. Eh? So Esther is right. Esther anasema vizuri kitu anasema. Mm? Hamna, yani heshima hata hakuna. Unaambiwa tu tuende na wewe unatoka. Hmm? Na Esther akishawaambia huko ni umaskini na wasumbua, sasa mnashinda mkimtusi juu ya wivu. Amsikii, mnamwambia ndio wako na shida. Nimekuja kujua leo you are the problems na ladies mmetufail. Mmefail other ladies. Hmm? Kidogo hizo standards vile tu Esther amesema, mnasetianga watu huku kwa mitandao, lakini kule kwenye hamuonekani. Eh? Mnafanya ile maneno ile board board board. Hmm? Sasa ni wakati wa Esther sasa. Ni wakati wake sasa. Ile maneno alisema finally imekuja kutimia. Hmm? Imekuja kutimia finally. Mm. Na amesema yeye hataki nyef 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 tena. Na kama unakubaliana na ile kitu ambayo Esther amekuwa akisema, ile kitu amekuwa akipreach kwa hii mtandao, mambo ya umaskini, poverty, hebu weka hapo, comment hapo kitu, sema kitu, eh? 'Cause ni kweli, ukijaribu kuangalia kitu ni kweli, ni umaskini bwana.
Watu wengi hata walikuwa wanaenda pale wakijua huyu anaweza nipeleka majuu, nikienda na huyu anaweza. Yaani hata kama uko that desperate, upaswi kujipeana hivyo rahisi hivyo rahisi hivyo. Yaani mtu anakuita leo na unakubali tu hiyo time. Hata kuna huyu mwenye alisema sahii hata niko free, twende tu, na akaenda. Mwanamke anajitoa kwa nyumba na anajidrive, anajipeleka kwa mwanaume, like anajibeba, chakula kinajipeleka kwa hey. Eh. Hmm? Mko hapa mnaita Esther shosho. Eh, unaona sasa hao mnaitanga shosho wanaonanga mbele zaidi yenu. Hizi vitu zote aliziona na sasa ndio awa prove wrong. Hii kitu kisanga yote imekuja imehappen, sasa mmejua zile vitu alikuwa anashinda kuwaambia si za uongo. Unajua guys, it's like you don't learn. You don't learn. When was this? Was it last year but one? Was it 2024? Guys, muni correct. Kama iko 2024 ni 2025. Kuna this girl alikuwa anaitwa Rita Waeni. Akenye kaliitwa kwa apartment Airbnb na huu mzungu. Na kakaenda later on kakakatakatwa kama makuni na kichwa ikapatikana wapi, mwili ingine ikapatikana zikuwa in separate locations. So hamku learn from that girl. Mko hata willing kwenda kwa ma Airbnbs, mko willing kwenda kuingia kwa nyumba ya mtu umepatana naye mara ya kwanza. Guys, tafadhali tafadhali tukuwe careful. Nyi hata mko na bahati, mwenye alikuwa anawaita yeye kazi yake ilikuwa tu ni asambaze alafu yeye aende. Angekuwa kwa any cult mungeisha nyinyi wote. Tuache tabia hizi, vitu zina happen, unapata mtu ameuliwa kwa mama kwa ma Airbnb ni vitu tu kama hizi, mtu anakuja na kuapproach anakwambia twende kwangu, na wewe unajibeba tu ukienda kidhani atakupea pesa or anything. Yeah. Na guys, ndio maana tunaambianga ukiona mtu mzee pale, mtu amekuzidi miaka na advice, tafadhali take that advice seriously cause ujue mwishowe ni nini kitahappen. Ona sasa kitu ililipuka. Eh? Mlibash Esther pale, mlimtusi, mkamwita mzee, mkamwita shosho, but at the end of the day hii kitu imekuja kuhappen, kitu ambayo ni aibu sana. Na ndarudia kitu amesema, eri yeye ako pale, ako hapo, akitaka kuforce issue ataforce, na ule mtu ambaye ako na yeye si mtu ataenda, wako pale na yeye, ataenda kutangatanga kutangatanga. Kila kitu iko. Anyways guys, mi sitaki niongee sana. The ball is on your side. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Hebu mniambie kama hiyo statement, hiyo ka video Esther Musila ali post pale kama ina make sense to you. For me ina make sense. Yeah. It's poverty, poverty, poverty. Umaskini itaweka kwa shimo ambalo hamtaweza kujitoa. So be very very careful. Na mkiitwa na wanaume wa Kenya hapa mnajifanya mnawaambia mko busy, but hiyo tu akikwambia tuende juu ya rangi, unatoka unaenda. Utashtukia ukipata hakuna kitu mlikuwa mnapewa hata. Maji ndio mlikuwa mnapewa tendo vitu, umefika umepewa maji, a glass of water. Anyways guys, bye.